Keep on doing what you have, manze. You in this life lazima upitie challenges, lazima utalia, lazima sometimes yani utapitia challenges mob sana. There is nothing yenye inakuja easy, lazima you work hard for it, lazima uitolee jasho. So in everything you do, manze, work hard, work hard, never give up. Hadi mtu akikwambia you can't do it, you keep on doing what you have.
Hii ni LavishHat TV, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ila LavishHat TV kama unavyojua ni uhondo unaokuhusu. Leo tuko na kijana anayekuja kwa kasi sana kwa aina ya mziki wa R&B. Pata kumsikia, usibanduke. Na mambo vipi Dribzc?
Poa bana.
Karibu sana kwa LavishHat TV.
Shukran, nasikia radio kufika hapa.
Hongera, unaona kwa nini ukachagua R&B?
Cause ni kitu ambaye nilipenda tu hivyo toka niko high school. Ni kitu ambaye ilinikuza pia kimziki, kwa sababu mi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuangalia international sana, muziki wa international. So hadi pia kuimba ikaanza kunikujia tu ki R&B.
Na ulianza lini mziki? Sababu umri unaonekana bado mdogo yani.
Ndio. Mziki lilianza toka nikuwe form 4, na ambaye lilianza last year December nilivyomaliza form 4. Watu wengine hawajui hiyo, lakini nilimaliza last year. So wakati nilivyomaliza December nikaanza kupiga mziki. Nashukuru nikapiga mziki na watu wakanikubali.
Na reaction ya mamako ilikuwa vipi? Maana mdogo alafu umemaliza form 4 waimba, reaction yake ilikuwa vipi aliposikia nyimbo yako kwa mara ya kwanza?
Kama mzazi lazima ashtuke juu hakutarajia ni kama mtoto wake angekuja amalize shule tena kuwe mwanamuziki. Lakini mimi anasema kila kitu kinafanyika na sababu, na afadhali ufanye kitu ambacho unapenda, na kupitia kitu unapenda unapata pia pesa.
Yeah. Na mamako ameonekana kuwa ni one of your fan.
Kabisa.
Kwa nini yani?
Kitu naweza sema support kubwa sana yenye nimepata ni mamangu, amenisupport sana, nashukuru. Even though mara ya kwanza kuwa ananisupport, lakini aliona kweli mtoto wangu hii ni kitu anapenda, na kama mzazi akanishikilia mkono na akaniambia twende.
Na ameona mafanikio ndo sababu ya kusupport ama yajua mbele kuna mafanikio?
Toka nikianza mamangu alinipa support, lakini sasa ilikuwa tu ni ile support kwa kuwa ni mtoto wangu siwezi mwachilia. Lakini ikija kwa baba, baba hajanipatia support. Juu alikuwa anasema mtoto wangu ameacha kusoma anafuata muziki. Lakini sasa nashukuru sana Mungu, mamangu alinikubali, tukapiga naye support hadi saa hii pale nimefika. Big up to her.
Na umeingia kwa mziki sababu ni talent ama umeingia kama kazi?
Mara ya kwanza naweza sema niliingia kama talent, lakini kadri venye muda ilikuwa inaenda pia tunazeeka. Na huwezi sema utakuwa unaendelea tena unapiga ka talent. Sasa ilikuwa hadi nikaanza kupiga ka biashara. Even though sasa bado sijafika ile wakati wa kuanza kulipwa, but najua inafika.
Kwa hivyo mziki hujawahi kulipa kabisa.
Ndiyo, siwezi sema inanilipa sana, lakini ndo inaanza kunilipa.
Na pesa kubwa kwa mziki kuipata ilikuwa shilingi ngapi?
Okay, hapo kijumla naweza sema ni 10K, kwa sababu sahii nikienda kuperform napiga tu bure. Kwa sababu gani? Nataka kujulikana kwanza, nijibrand kama msanii. So siwezi sema ati niende kwa show na nilipo wakati mimi bado sijajibrand. So wakati navojibrand ndo itafika pale inaanza kulipwa sasa.
Na kuna na ile time kabla hujaanza mziki ulisikia labda ma underground hawachezwi ama wakichezwa mpaka watu kitu kidogo ndo wapate interviews, wapate airplay. Wewe ushaipata hiyo?
Hapo sasa ndo ilikuwanga challenge kubwa sana kwangu. Juu nakumbukanga wakati nilikuwa nimeitwa kuperform wakati wa Likoni, ili ni cost sana. Hadi nakumbuka hiyo time ilifika hadi nikataka ku give up na muziki. Juu unapata muziki haikulipi, hiyo ndio kitu ya kwanza nilivyokuwa naanza. Kitu cha pili unapata pia unaona una spend pesa mingi katika muziki, na ambayo una spend na uoni ikikuja. Sasa nikafika hadi time sasa ninavyoitwa hapo Likoni, wananiambia unafaa ulipe, na pia kabla muziki wako ichezeshe pia unafaa ulipe. Sasa nikajiuliza, sasa itakuwa vipi? So wakati hiyo ndio ilikuwa biggest challenge sana naweza sema, juu haikuwa rahisi hadi pale nimefika nimeng'ang'ana.
Na attention yenye umepata ni yenye ilikuwa watarajia ama bado haujafanikiwa venye ilikuwa wataka, yani na penye umefika sasa?
Huwa nasema Sijafika hadi ile siku nitakapokuwa nimelala katika kitanda ya kukufa. So najituma kila, kama msanii najituma kila siku na kadri ninavyoenda nataka kukupiga hadi na wasanii wanaotambulika kama wa Tanzania, wasanii pia kama Otile Brown, ndio hao na walook sana kwa sababu naonanga venye wanajituma, na kupitia pia ile inspiration yao pia mimi ndio inanipata kunipa ile nguvu ya kujituma.
Na kitu gani ndio yafanye uwe na courage, yani kujiambia yani mimi nitafika mbali. Nitafika mbali na wasanii ni wengi wajua.
Kweli. Naweza sema mimi ni mtu ambaye nikiamua nimeamua. Juu wakati nilivyokuwa nimeamua na mziki, sikutaka kujua challenge gani nitapitia. Ndio nilijua nitapitia challenges, lakini nilisema siangalii challenge, naangalia huko pale inaelekea. So mimi kama Dribzc huwa naangalia ni wapi kabisa ama haswa nataka kuelekea. Siangalii hizi challenge za hapa.
Na msanii gani hapa Mombasa ukimwangalia kutia ile hasira, yani wasema huyu si ile hasira ya wivu, lakini wasema huyu lazima mimi nimfikie ama hata nimje nimpite kabisa.
Nilivyosema mara kwanza naangalia sana Otile Brown. Otile Brown sana ni mtu ambaye amenikuza kiusanii, na ninavyoona vile anajituma pia huwa inanipatia morali ya kujituma zaidi, na ambaye nataka nifike pahali ambaye naweza piga hadi collab naye.
Kwa hivyo ulikatisha masomo ili uendelee na muziki after form 4 ama?
Sikukatisha masomo kwa sababu nilimaliza form 4 vizuri, nashukuru Mungu. Lakini kupitia ile harakati pia kumaliza, as in, wazazi walikuwa wameniambia kwani hutaki kujoin college ama university? Nikaambia hakuna venye naweza join wakati mimi nimeamua kufanya muziki. So kama ilikuwa imepangwa baadaye nitafanya college labda, lakini kwa sasa nataka kushughulikia music kwa sababu sasa nina record label imeanza lakini bado iko chini, inajiita Marcos Entertainment. Big ups to my team wenye wananisaidia kunishikilia mkono na najua tutafika.
Na mbona umeonekana mtu wa msanii mdogo lakini umeonekana mtu wa collabos hivi na wasanii wenzako ambao pia bado hawajainukia? Kwa nini waamini sana collabo?
Okay, siamini collab sana, lakini mimi wanasema siku zote ukiona mwenzako ako chini mshikilie mkono uinuke naye. Juu huwezi jua kwa sababu gani ule mtu ako karibu na wewe. Na kama mziki, mwanamuziki, usijiangalie wewe peke yako, bali uangalie pia wale wenye wako chini yako. Juu Mungu pia huwa anakufikisha pahali ambaye unaweza saidia pia wenzako, usikuwe unajiangalia wewe sana.
Kwa hivyo nani ndo mwenye record label yenye mmeanzisha?
Record label ni yangu kama CEO, na manager ni my mom, ndo anaishughulikia manager. Ndugu yangu pia ako hapo kama secretary, accountant. So tuko na director hadi pia anajiita Kasidi, big ups to him. Na kuna team ingine pia kando na hao ndo tunasaidiana.
Kwa hivyo kuna wasanii ambao mmewasign,
Bado kwa sasa hatuwezi sign msanii juu kusign msanii inataka pesa, na bado hatujafika kwa ile kiwango ambayo tunaweza sign msanii. So tunajianza sisi kama Marcos Entertainment kujibrand mwanzo, wakati tushafika pale tunaweza sign wasanii sasa.
na nyinyi kama label mwajiona wapi after 5 years?
Bro, 5 years ni mbali. Mimi nasemanga by 2 years, 2 years nataka tukuwe tumefika mbali. 2 years nataka tukuwe tumesign hadi wasanii hata kama ni watatu. Na kwa sababu sahii tuna sign hadi kuna mpishi pia anajiita Chief Rayo, ako katika entertainment, pia yeye tunamsupport katika show yake ya upishi. So tuna sign in a different content.
Na kwa mziki wako wadhani waweza toboa Mombasa, sababu Mombasa ni Waswahili sana na wewe naona kizungu kingi.
Mimi nasema ni kujiamini kila siku. Kujiamini ndo kila kitu. Kwa sababu gani? Mimi sikutaka kujua ati lazima uimbe Kiswahili ndo. Afadhali mimi nasema fanya kitu unapenda. Na mimi kama msanii nilipenda kuimba Kizungu, na mimi natakanga kufika wakati hadi napiga international kama vile Diamond. So mimi sahii naambianga watu mimi nataka kukuwa na competition kupitia Diamond. Pali tunaweza kuwa na competition juu sahii nimeanza label yangu na najua itafika kubwa hadi pali tutakuwa tunapiga competition. So siangalii wale wenye wanaoni support, naangalia kitu gani nayopenda haswa na kitu gani nayopatia wajamii.
Na wadhani ni time ya msanii kama wewe ambao bado hujapata ile airplay nzuri vile kuathari na label yani.
Nilivyosema, kujiamini ndo kila kitu. Kujiamini, kwa sababu kama singejiamini singekuwa nimeanza usanii na singekuwa nimefika pahali hapa.
So wa handle vipi ile, kuna watu labda ilikuwa uko nao ile mtaani, alafu sasa hii at least ni hauja kuwa ile fame but hauko kama ulipokuwa.
Kweli.
Yeah, ni handle vipi hiyo?
Okay, hapo inakwanga tricky juu sometimes unapatanga kuona wengine wanakuona labda unajisikia ama labda wanaona kwamba umefika pahali ambayo unaona uko katika ligi yao. Lakini mi kitu huwa nasema, unajua siku zote ukipanda kuna wale watu unapandanga nao na kuna ligi ambayo ukipanda unatembea na watu kama fulani. Hauwezi kuwa unatembea na mtu anaendesha baskeli na unataka uendeshe gari. Siku zote unatembea, kama unataka gari unaendesha na watu wanatembea na gari ndio upate pia ile ideas. So mi wanasema ni naangalia pia ile situation yenye niko na naangalia pia ni watu wa gani ambayo nikikaa nao watanipa ideas ama watanipa ile orodha ya kufanya kitu ambaye ndio nipate ile kitu yenye nataka.
Na kijana mwenye yuko mtaani ambaye yataka Dribz hajafika mbali, lakini at least yataka we afike kama wewe hapo ulipofika, wamshauri nini?
Mi kitu naweza mshauri ni ujitume. Kila kitu ni kujituma. Huwezi sema unataka kitu na umekaa. Lazima uende ukatafute ile kitu. So kila kitu ni kujituma na kujiamini siku zote.
Haters.
Haters. Kitu naweza sema haters lazima wako, kwa sababu kama mziki haters wako hapo tu kukuangusha chini ama kukuweka chini, lakini mwa nasema usifocus na haters. Kwa sababu gani? Wakati unavyo focus na haters, hiyo time una focus nao, ungekuwa unafanya kitu ya maana ambayo ingekufikisha pahali. So mi wanasema haters acha waongee, lakini ile kupitia kuongea najua hata nika release nyimbo moja watakuwa tu hapo kuview. So mwa siangalii haters sana, wanaangalia na kenye nina focus na
Patia flavor yako.
flavor ngoma. Okay, acapella.
Yeah, ile ambayo ni kali between the songs ambazo uko nazo.
Okay. I do this for you, only for you, for you. I'm doing this for you, only for you, for you. Yeah.
So hii nyimbo uliimbia nani? Maana ni for you kama ngoma yako mwenyewe.
Hii nyimbo lilikuwa nimeimbia fans na kitu ingine pia lilikuwa nimeimbia families. Yani ni nyimbo ambaye unaweza kaa na watoto wako ama unaweza kaa na marafiki zako ama unaweza kaa na wale unaowapenda na ukawaimbia na watafurahi, juu ni nyimbo ya kuleta watu pamoja. Na mimi nafanya mziki pia kuleta watu pamoja kwa sababu nyimbo zangu nataka zote zikuwe ni za unity, ni za peace, ni za love. Yeah.
Nyimbo gani ya peace ambayo uko nayo tusikie?
Okay, nyimbo ya peace. Ziko mingi. For You ya kwanza ambaye hiyo ndo lilikuwa nimeanza na inspiration songs. As you all know, lilikuwa nimeanza na secular mwanzo, nikapiga secular, but the time being nika change into be an inspiration person, kuinspire my youth, kuinspire pia wale watu wanaonitazama. The inspirations one nimetoa tu, nimerelease moja ambaye ni For You na more to come, bado ziko jikoni. So come baby, give me some sweet love, 'cause your love got me feeling like sweet pie. You make my heart beat in the fast speed, and everywhere you gonna, I go be a handbag. Baby, whine it for the back, baby, whine it from the back. You make me go crazy anytime you do that. Wanna see you, baby, every time in my eye. Baby, don't leave, just say I do. No, the girl make you feel this way. Don't you leave, baby girl, you should stay. When you look at me, I go insane. So go, go for the low. I just wanna hear love for the low. Baby, drop down on the low. Come and give me some love on the low, baby. Yo, yo, what up guys? It's your boy Dribzc. Leo nimekama hapa kwa interview na LavishHat TV. Go subscribe to channel yao, pia go subscribe to my channel to support manze. Big ups. Yeah, kitu naweza ambia mafans wangu manze, you keep on doing what you have manze. You in this life lazima upitie challenges, lazima utalia, lazima sometimes yani utapitia challenges mob sana. There is nothing yenye inakuja easy, lazima you work hard for it, lazima uitolee jasho. So in everything you do manze, work hard, work hard, never give up. Hadi mtu akikwambia you can't do it, you keep on doing what you have. Hadi families wako kudisappoint, Lazima utakuwa disappointed, but don't look at the disappointments you get. Look at what you're focusing on. Do what you have, work on it, have faith that you will build it up and believe in yourself and you will gonna do it. Me, I've passed through a lot, like as Dribzc nimepitia. Wakati nikianza mziki haikukuja tu hivi hivi. Kuna hizo challenges niliface, people, watu walinicheka. Hadi nikiwa high school nikiimba, people said, "Ah, wewe badala usome unaandika tu ngoma." As in, my disappointments zilikuwa mingi. Nobody believed in me wakati nilikuwa naanza, walikuwa naona tu it's all a joke. Hadi nilivyomaliza high school, wakati pia I'm doing music, people in the streets walikuwa wananiambia, "Hey, wewe una badala ufocus na job, utafute job, wewe unafikiria mziki." But in all, mi nikafanya tu bado mziki, sikusikiza watu, nika keep on doing what I have. Nikiitwa mashow ninaenda, I don't care hata kama wanilipi, I just go there to perform as long as mi nilikuwa najua kenye nataka to build my brand. But instead hivyo hivyo I keep on costing, natumia domob, fare, ninaenda huko na get disappointments. But all in all haikuni push back. I still kept on doing it. I still kept on doing what I have hadi mpaka sasa nimefika, na bado naona bado sijafika, bado na keep on kung'ang'ana. So mwenye ananiangalia, usi give up manze, you keep on doing it, fight for it, usikubali mtu akakupull back.